Loli na Mabantu. Hii ni baada ya kupata nafasi ya kuperform kwa mara nyingine tena, na waona wameperform kwenye viwanja vikubwa kama hivi. Mabantu, how do you feel?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu, najisikia poa, always tunajisikia poa.
Naona na sauti imekauka.
Bwana, si unajua tena tukiwa pale tunakuwa tuna shout sana, tunaimba na watu, tuna connect na watu, kwa hiyo tunajikuta kama ukishuka sauti inakuwa kidogo lazima ipotee, ndio maana tunapata maji kidogo.
Maana sauti imeisha.
Ba.
Yaani hatukusikii kabisa. Twa, mambo vipi?
Fresh sana kwaje?
Safi, uko poa?
Safi. So unajua mtoto wa mwisho Mziwanda.
Naona. Naona. Na mimi huwaga natamani kufahamu kitu kutoka kwenu. Mara nyingi huwaga nikiwaona kama mkivaa matisheti yanakuwa na rangi sawa na suruali sawa, au unaweza kukuta mmetofautisha tu rangi lakini kila kitu kiko sawa. Huwaga mnapenda kuitwa mapacha ama nini kinachofanya mwe mnapenda kuvaa nguo za kufanana?
Unajua sisi ndio maana tukafanya tukawa kundi, au sio? Inawezekana tukawa hatupendi, but sometimes mtu anatamani kuona picha anaiona kwa umoja and anatamani kuona hivyo. Nitakwambia kitu kimoja. Umeona wewe ulivyovaa hivi and kampuni unaotokea au si niseme hivyo au media unaotokea, wote mkivaa t-shirt za off white mkiingia sehemu macho mengi yatakuweni unajua zile, so mnapata ile nini nzuri. Kwa hiyo mimi na imani Mo angevaa hapa t-shirt ya brown, mimi ningevaa nyeupe, ingekuwa unajua kuna uwiano unakosekana. So mimi na imani hiyo ni nzuri, hata kama haipendwi, inaweza kama mtu apendi kwa sisi wenyewe namaanisha, but na imani hiyo ni nzuri sana kwa watu wanaotusupport mashabiki, kwa sababu wanaamini sisi ni kitu kimoja, wanapenda kutuona tukiwa kwenye kitu kimoja, hatuwachanganyi pia inakuwa.
Hichi ambacho mnakifanya mnafanya ili msiwachanganye mashabiki zenu.
Yes, tuwavutie. Unajua tunafanya kwa ajili yao, so lazima tuwavutie. Kwa hiyo mimi na imani hivi tunavyovaa, tukivaa kimoja, kinakuwa noma zaidi.
Yes. Tumeona Mziki Mnene imefanya show ambayo iko chini ya mwavuli wa Wizara ya Afya Tanzania, kitu ambacho kwa ninyi tunaanza kuona tayari brand ni kubwa, mnapata nafasi ya kukutana na mashabiki ambao afya zao ni njema kama hivi, mmehamasisha kuchanja pia. Ningetamani kufahamu kama pia nyinyi mmewahi kuchanja.
Yeah. Si kama tufuatilia kwa mwaka huu tumesafiri nchi si chini ya mbili, au sio? Tumeenda Kenya, tumerudi, tumeenda South Africa, tumerudi, au sio? So unajua utaratibu wa kusafiri hizi nchi za wenzetu, lazima uchanje, au sio? Kwa hiyo sisi ni wazuri sana. So hii hata mwaka jana kipindi kabla hajaja chanjo kulikuwa kuna ile nini ile lazima upime kwanza, unajua vitu kama hivyo. So sisi ni watu wazuri sana kufuatilia hivyo vitu. Tuko vizuri kwenye afya.
Okay.
Yeah, sasa tuko vizuri mno.
Sure.
Yeah.
Jukwaa la Mziki Mnene kiukweli ni jukwaa kubwa Tanzania. Kuonekana nyinyi kuwa sehemu ya tukio hili, natamani kufahamu katika muziki wenu mnaanza kujipima kwamba mmefika level gani tena?
Cha kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Hizi nafasi tulizokuwepo nazo mpaka ukiona pia tunahitajika, tupo hapa, maana tunastahili, au sio? So tupo kwenye nafasi kubwa, au sio? Tupo kwenye sehemu kubwa, tunalijua hilo. Kikubwa tu ni kuhakikisha, mimi naweza kusema kuhakikisha tu, kuweza kutengeneza mazingira ya matamasha haya kadri yanavyokuja, hata mengine tusiko, yani tuwe, tuzidi kuwepo na wazidi kutuhitaji, and pia mzidi kutuona kwenye matamasha na ya wenzetu pia. Hilo ndo nafikiri ndo nini kubwa sana, matamasha ya wenzetu, kwa sababu hapa nyumbani na imani tuna hiyo na tuna deserve kufanya show kwenye tamasha lolote, na huwezi kukosa. Yani kwa miaka hii ya karibuni sidhani kama kuna tamasha lolote Tanzania limekuja hapa afu kukosa Mabantu. Sidhani, ila kama tamasha yote kubwa hapa nyumbani Tanzania, basi lazima Mabantu utaona show yoyote bro. Yani hata show ukisikia wanakuja wasio wakina Makiz Daniel wakina nani, Mabantu yale, zote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli kwenye hilo.
Okay. Sawa, management yenu inaonekana kuwa very serious sasa hivi. Kuwapata imekuwa kazi ngumu sana sasa hivi, kwa maana ya kwamba interviews, bookings zimekuwa nyingi. Umezungumza kuhusu kusafiri kwenda South Africa. Kilichokuwa kinafanyika South Africa ni miongoni mwa project ambazo mmeshazitoa ama kuna kiporo kingine mashabiki waendelee kusubiria?
Mimi nakuhakikishia for sure kuna vingi sana vinakuja Mabantu. Kuna vingi sana kwa Mabantu, ni vingi mno. So hatutamanigi sometimes kuviongea kama vijatokea. Unajua maana tulivyoenda kuifanya South Africa. Mimi na maana tukikitoa sasa hivi utaona kimetoka sasa hivi. Ila nikianza kukiongea kama tumeenda South Africa tumefanya hivi tumefanya hivi. Hata vikija kutoka mwakani mtavichukulia kama hivi, walishafanya toka mwaka jana. But mimi nikuhakikishie tu hizi nchi tunazozienda zishakuwa nyumbani, au sio? Tunavyoenda South Africa hatuendi tu kama bahati mbaya, tunaenda kutengeneza mazingira ambayo hata mimi nikijisikia sasa hivi au kijana nataka niende South Africa, nakuhakikishia naenda South Africa, Dubai, si ni nchi ambazo tushatengeneza hayo mazingira. So kuna vingi vikubwa vinakuja kwa Mabantu.
Oh, yeah.
Yes bro.
Okay, sawa. Tutegemee kuona kazi za nje ya Tanzania, maana tumeona mmefanya sana kazi ndani ya Tanzania na ikiwemo kazi nyingine juzi imetoka jana, no leo imetoka ya Singeli, I think mmefanya na Meja Kunta. Tutegemee kuona mziki mwingine tofauti na ule ambao tumeuzoea wa ndani ya Tanzania.
Hey, you know, mimi sikufichi. Sitamanigi sana sometimes kuongea, ujue tupo hivi especially binadamu tupo hivi, tunavyoviona vinatokea tunaamini ndo mwisho wake au tunaamini tunapimiana ukubwa wa mafanikio. Ila mimi nakuhakikishia tuna imani tuna makubwa sana kwenye muziki wetu wa Tanzania. Tupo hapa hifadhi, tuna makubwa sana kwenye muziki for sure.
Mabantu wana nafasi kubwa sana kwa jamii ya Tanzania. Kuna tuzo nyingi tumeziona zimetoka hapa kati. Hatujaona jina la Mabantu. Tunaweka kwenye nafasi gani sasa hivi? Kuna Grammy imetoka, kuna Grammy, kuna tuzo kama mbili tatu hivi zimetoka. Tunaweka nafasi gani Mabantu sasa hivi?
Mimi nataka ujue, asante kwenye hilo, ila pia unaweza tuna kazi kubwa sana kufanya kwenye mziki wetu wote kwa pamoja, kwa sababu sio Mabantu tu pekee yao ambao hujaona kwenye Grammy au sio, kuna wasanii wenzetu, mabraza zetu ambao tunawaangalia kila siku kwa Mungu nao pia wamekosa. So hii inatutia hamasa vijana kwamba mabraza zetu the way wanavyopambania mziki na walipofikisha ni zamu yetu sasa sisi, unajua na new generation nyingine kuhakikisha hizi tuzo za Grammy na matuzo mengine hayo yote tunafanyaje, ndio wakati wetu wa kuwaleta, kwa sababu mabrothers washazileta hizo BET, washazileta hizo Afrima au sio, na matuzo mengine kama sio ambayo naweza nikakosea, but tujipe tu nafasi au sio, tusapotiane wenyewe kwa wenyewe, tusioneane haya, yani tusione kwamba Mabantu au mimi nikiwa nini, unajua zile, tusapotiane wenyewe kwa wenyewe, tupende vya kwetu. Mimi nakuhakikishia mziki huu wa benga unaweza kuleta chochote kwenye nchi yetu. Yeah.
Thank you. Kumaanisha nini?
Kumaanisha nini?